Na tunachoambia wana Simba Wajiandae kwanza, wakanunue ile
Wajiandae. Yes.
Za 50,000 zile wananunua, yaani ile huyo tunayemleta sisi ndo sisi mashabiki ni wetu sisi na kipenzi chetu sisi. Hata kakangu Juma Mwagamaji alisema kwamba bwana Simba kama itamsajili mchezaji fulani mimi nitaanza kuvaa jezi. Sasa akanunue jezi Juma Mwagamaji, rais wa matairi Kariakoo Livingstone. Kwa mimi binafsi Neli sina wasiwasi. Nachoambia ndio maana unaona naongea kwa confidence ya hali ya juu sana sana, najiamini sana.
Pengine huyo X Factor anaweza akatambulishwa, pengine tutegemee surprise kwenye ngao ya jamii ama
Target ni kabla ya tarehe 15.
siku 4 zimesalia.
Kabla ya tarehe 15. Sina shida aina yote Neli. Sina shida aina yote. Najiamini na confidence ya hali ya juu mno sana sana sana, niko vizuri.
Basi pengine kwa kumalizia kuelekea sasa katika mchezo wa kesho, na hapo kesho ni lazima mshindi apatikane ili aweze kuondoka na ile ngao ya jamii. Pengine zungumza sasa na mashabiki wa Simba na matarajio pengine kuelekea katika mchezo huu.
Anachoambia tu wana Simba, kwanza karibu wote wenye uwezo wa kununua jezi. Tuanze na
Ya X Factor challenge kutoka kwa Jeruti.
challenge ya Jeruti pale sana, tununue sana pale, tununue sana, isome sana pale. Na wewe mwana Simba jitahidi usinunue jezi feki. Unapovaa jezi feki, kununua jezi feki unatia mwilini mwako. Alafu mchezaji kama Ribas Agay unamshabikia mbele za watu. Au mashine inayokuja. Hiyo inayokuja. Yani wakanunue kusudi baadaye waiandike jina hapa mgongoni. Binafsi mimi na enjoy, hamna siku ambayo nimeenjoy Neli.
Baada ya kusikia hizo taarifa.
Nimeenjoy kwa mara ya kwanza mimi huwa sitoagi hela. Lakini leo nakupa dola 100.
Hujanipa.
Nakupa dola 100. Unajua kule nimeenda kukaa na wazungu. Unajua Arusha? Arusha wakarimu. Kule asilimia kubwa Arusha.
Bwana tunaokota dola hapa kutoka kwa Pasi Milioni, kutoka Pasi Milioni.
Arusha unajua asilimia kubwa kule ni wazungu. Mzungu anakuona pasi milioni. Wazungu bwana wanajua Kiswahili.
Dola 100 hiyo.
Hii nakupa bwana Neli, na wewe angalau uje kushika dola.
Hii hapa.
Nakupa dola hiyo, dola 100.
Hii hapa.
Plus milioni nimempa Neli dola 100 naye ajisikie.
Nikaenjoy.
Kwa sababu kwa nini nimekupa hela? Kwa tukio ambalo linalotaka kuja. Wana Simba wataenjoy sana sana. Yaani ile Simba ya maziwa na asali. Vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, ndio hii hapa. Hiyo mashine ninayokuambia Neli, hiyo mashine, hiyo mashine. Nilikuwa naumiza sana mimi kichwa. Sana nimuumiza kichwa.
Hii itakuwa comeback ya aina gani?
Ya ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Yani comeback ya ubaya ndio hii sasa ya ubaya ubwela. Yaani ubaya
Kwa season ngapi?
Hiyo ina season, yani ndio kama tumerenew. Hii yenyewe.
Ubaya ubwela season 1.
Hii yenyewe, hii yenyewe, yenyewe, hii yenyewe. Mzunguko wa kwanza tu. Tupewe kombe letu la ligi kuu la NBC. Kila atakayekuja, yani usalama wa timu zingine, yani bora zisije kabisa uwanjani. Timu zingine zisije Zisije uwanjani, tutakuja kuwadhalilisha.
uwanjani.
Tuna vitu, tuna watu wa maana, target na focus ni wanasimba kuendelea kuenjoy na kufly. Tuna fly kivipi? Tu support timu yetu. Tu support timu yetu. Kwa wale watakaokuwa na uwezo wa kwenda Zanzibar kuisupport timu, kushangilia Zanzibar, tukutane. Wakina Jabu Hamisi wote twende tukaisupport timu yetu. Kwa wale ambao hawatakuwa na uwezo wa kusafiri, wao dua tuna sala. Nachoomba wana Simba, nachoomba sana wana Simba, wasikae kuwaza sana hichi kitu ambacho kilichotokea hizi kwa masaa mawili matatu. Simba hutaki kuwa ukayumba yumba kwa staili hiyo, ukaja kuyumba yumba, yani hamna mkate mgumu mbele ya chai. Mwana Simba lazima uonyeshe uimara wako. Hawa wanaofurahia sasa hivi watakuja kulia hapo baadaye. Na watalia kweli, watalia kweli. Yani wao wamekuwa yani wao mpaka sasa hivi hawakumbuki tena ile namba 6 tulioahidiwa, tumetoa hela, hawakumbuki. Washasahau. Lakini natuambia wana Simba, tutulie. Tutulie, tusiwe na wasiwasi wa aina yote, japo kweli wengi tumeumia baada ya kutambulishwa kwamba huyu tuko naye na mwenyewe akaongea yale yale, lakini wakae waelewe hata Yuda.
Pamoja na Jesus alikuwa naye siku zote, siku zote alikuwa naye. Amekaa nao siku ya wanafunzi pale, anaomba, anasali, Jesus anasali kabisa. Yule akatoroka, akatoka bana. Ndio kilichotokea hivi. Yule naye akatoroka. Unajua ukisoma maandiko hata umizi kichwa. Tu focus na timu yetu. Tuna bonge moja la timu. Wao imani yao kwamba Wao kwa imani yao wanajua kwamba walivyomchukua yule labda kidogo sisi kipigo kitakuwa kipo.
Simba wasijivuruge.
Kumbe wajui bado Simba tuna Reba Sagay, tuna Innocent Aula, tuna Elie Mpanzu, tuna kina Chama, tuna wachezaji karibu wote wale wale. Kwa hiyo huku na Chama, huku na Innocent Aula, huku una Riba Segei, huku na Crest, Elie Mpanzu Kibisaware. Wale wanatokaje sasa? Hivyo wanatokaje? Sababu unajua ukitaka kumjua memwezio, wewe mwache mkeo. Unajua mjomba Sele kaangalia akaona mimi kwa yule Dumbia na dirisha bado halijafungwa. Pale mimi kweli nitacheza. Ali Dumbia hajaja. Ali X Factor hajaingia. Mimi naenda kucheza kweli au ndo mahindi itazidi kuchoma? Kwa binafsi nachoambia wana Simba watulie kama namba moja. Mtu akikupigia kelele waambie sawa. Zimemchukua waambie sisi tuna namba 6 yetu inakuja. Tuwape nguvu viongozi wetu, tuwape nguvu wachezaji wetu, tulipe nguvu technical bench, na sisi wenyewe hasa mashabiki wa Simba tuendelee kupendana. Tuendelee kupendana. Tusiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Huyu X Factor anayekuja, hii miguu yake yenyewe kama chuma, kama sio mbetembete, sio mbetembete.
chuma,
Yani wasio na wasiwasi anayote na yani waniamini hichi ninachokiongea, mzee wa mipasi milioni, mipasi mingi mingi.
Nikushukuru sana.
Au kimbeba chizi lazima uchafuke. Asilimia kubwa sana walijazana sana kwa wingi, wakaiona jezi namba 6 kama alivyotangaziwa bwana, tunakuleteni surprise ya jezi namba 6. Kufika pale Toba Elai namba 6 yenyewe mimi sikujua, kumbe ndio yule jamaa mwanamuziki alikuwa anaambia tukikutana na Simba tutawapiga. Tukikutana na Simba tutawapiga. Kwa hiyo ndo namba 6 nafikiri ndo walioiona wao. Binafsi nimeona mechi zote, nimeona mechi zote japo sikuwepo Dar es Salaam, nimeangalia mechi ya watani, nimeangalia mechi kwa kupitia Azam TV. Nimeona sisi bado tuna timu nzuri, na ukiangalia timu tulikuwa nayo mwaka jana uwezo wao.
Unavyoangalia Simba ni kama bado kuna ule muunganiko ambao mmeutengeneza mkiwa dirisha dogo la usajili.
Hatuko vizuri dirisha dogo, sababu si unajua dirisha dogo tumechukua wote, sisi ni mafundi. Wote ni mafundi, wote ni mafundi dirisha dogo tuliochukua lile. Kwa hapa tumeongezea mikachumbari na vichombwezo fulani vya kuiboresha ile kachumbari yetu.
Mshawahi kuwa naye? Nani?
Si huyu mjomba tulimchukua juzi hata alipiga goli la hivi Chama. Au kuiona ile? Kana kwamba TV kuonyeshwa pale watu, utambulisho wake kuonyeshwa uwanja mzima watu, umeona? Kwa hiyo binafsi tushakuwa naye sisi na Emmanuel Okwi. Ilikuwa hatari. Yaani sisi ndio wenye asili ya hivi vitu. Na najua atagezea hii. Hii tulianzisha hii, watagezea. Lakini watu tuweza. Sisi ndio ma qualified au ma Concord au magwiji au mikurumbembe ile ambayo wazoefu wa masuala kama ya kufanya matukio kama haya. Na ndio maana wakati Ahmed Ally anawaambia wana Simba, anamtafuta mchawi wa kupaa na ungo. So wamezoea usiku, hata kapae naye mchana. Kumbe watu wakuelewa, ndio kaleta wale Simba wawili, Simba jike na Simba dume, kawaleta wana Simba waone Simba wenzao. Mimi sikuwepo ile, lakini ndio hivyo. Nilikuwepo lakini sikuangalia, nilikuwa naangalia Azam TV. Binafsi mimi sina shaka na tunacho.